Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hey, mambo zenu, karibuni sana. Hapa ni Joto tu. Asanteni kwa support yenu mnaendelea kunipa. Mimi naitwa Bai Mama. Leo nataka tuongelee mashoga, mashosti. Mpo? Habari? Hello, nawasalimia. Maana sasa hivi kiukweli wanawake tunakeraga, wanawake kwa wanawake yani tunaboa. Yani mimi mwanamke afu mwanamke mwenzangu ananitengenezea kuniboa zaidi. Yani tunakereke. Tusisemeje kwa Kiswahili fasaha, lakini mambo ambayo yanaendelea kwa sisi wanawake tunayofanyiana kiufupi yanakera sana. Nianze kwa kusema hivi, mimi niko kwenye ndoa, mume wangu ni mwanaume siku zote, mimi nina mashoga. Unaweza kukuta mimi nina mashoga wazuri kuliko. Kwa hiyo mwanaume anasema nikaonje na kale kashoga kake, mbona kazuri sana. Siwatetei wanaume kwamba wafanye hivyo, lakini niko lazima niongee hivyo ili nilete maana halisi ya kile ambacho nataka kwenda kukiongelea, kwa sababu mwanaume yeye waga anasema mnijaribu kumtongoza. Sasa shida iko kwa mashoga, mnanikela, yani kiasi kwamba mnanitiaga hivi joto. Utakuta mke yuko nyumbani hajui hili wala lile, mume kamtongoza shoga yake. Akimkubalia shoga anapiga kimya, anaula kimya kimya, tena anapepea. Mfano mimi sasa ndo yeye huyo mwanamke anatembea na mume wangu, nampelekea mashtaka ya mume wangu kwamba kuna mwanaume mume wangu hivi, mume wangu anakutia moyo. Shoga vumilia. Wanaotaka kula na mume wako waga anakutia moyo, ila wale wengine utasikia achana naye, si nini. Niongelee wale ambao wanakutiaga moyo. Utasikia shoga yangu vumilia, ndoa ndo ilivyo, na siku tukimjua huyo mwanamke shoga atatutambua. Kumbe jinamizi lenyewe limekaa hapo limejituliza na jipetia petia tu linacheka kimoyo moyo. Unajua inakera. Sasa wewe unampelekea mashtaka yote yeye. Unamwambia mwenzangu mimi nyumbani kule hapaliki, hapapikiki, mume wangu kabadilika, mume wangu yuko hivi. Hapo amempenda, hakusimulii chochote. Utasikia tu ni hawa wanaume hawa jamani, hivi amepatwa na nini? Siamini shoga. Yaani siamini. Mimi tena mwenye mume naona nimepata rafiki, naendelea kujimaliza pale sasa. Nakwambia ndio hivyo, hata sasa hivi mapenzi hamna, sio kapata mwanamke gani shoga yangu, tutaenda kwa mganga. Sasa yule sasa ambaye anampenda mmeo ni nduma la kuwili sasa. Atachukua maneno ya mwanamke, kila mwanaume kaenda kwake anamwambia mke wako alikuja leo. Anasema nyumbani kule hupikiki, hapaliki, na kesho tunataka tumpeleke kwa mganga baba. Yaani siri unakuta zinavuja. Wewe ndio kumwambia labda nataka tuende kanisani tukamuombee, shoga yangu nisindikize. Yeye akimwona mume wako kaja, kwa sababu anatembea naye na anampenda, atamwambia mke wako katoka hapa sasa hivi, analalamika, anasema kesho tukupeleke kwenye maombi kule tukakuombee, nimpeleke. Nitampeleka. Yaani yule naye unachotwa akili. Sasa issue akikukataa mwanamke umemtongoza, yani rafiki wa mke wako umemtongoza amekukataa, hapo issue ndo linapokuja sasa. Anachukua meseji zako wewe, atakuchota chota akili wewe mpaka kwa mkeo. Hali shoga, nikaa namuona na viguu vyake kama cherewa. Hadi karibu. Shoga yangu nimekuja. Mume wako nakwambia. Mimi tena moyo pa nini? Mume wako amenitongoza mimi. Mbona meseji zake? Mimi tena nitasoma meseji pale, nitasoma, mmetongozana. Mwambie mume wako mimi simtaki, sio kilienda kikarudi, wewe ni rafiki yangu, mimi siwezi kukufanyia hivyo. Huna lolote shoga, mjara na wewe. Wewe hapo huyo humtaki sasa, ndio umeona labda haendani pengine na wewe, hana vitu unavyovitaka wewe, ndio umeamua kumkataa. Sasa utajisafishaje kwangu? Ndio naletea na message za mwanaume. Bibi, nasema hivi, ukimkubali nyamaza kimya, ukimkataa nyamaza kimya, kwa sababu mbona ukimkubali uniambie, ila tu eti amekutongoza umemkataa ndio unaniletea message kutengeneza timbwili mimi nimchukie mume wangu. Hapana, we kama kweli mwanamke kweli ulikuwa una nia kwamba hawa watu wasigombane, mimi ni sio sababu ya kwenda kutengeneza ugomvi kwenye ndoa yao, ungepiga kimya na hizo message zako. Ina maana we huna si lolote, huna lolote wala si mtetezi. Mpaka umetoa message nyumbani kwako ukazileta kwangu, ina maana tayari umetaka nichukie, nipate hasira, nimchukie mke wangu, mume wangu, nibebe nguo niondoke.
Ndio ulichokuwa nakitaka, na si kwamba eti umekuja eti kwa sababu mimi rafiki yako sana. Umekuja eti kwa sababu umetengeneza eti kwamba unaumizwa na tabia ya mume wangu. Hapana, huumizwi hata kidogo. Ungekuwa unaumizwa, ungenyamaza kimya tu. Pia kwa tuongelee kwa hawa watu girlfriend boyfriend, wako marafiki wa hivyo. Kwenye uchumba kuna mambo mengi. Unapoambiwa wewe ni girlfriend haimaanishi kwamba wewe ni mke lazima utaolewa, hapana. Ila labda tu utaambiwa una vitu vinanivutia. Kwa hiyo mwanaume bado atakuwa na ile anaangalia angalia. Hasa kwenye kuangalia angalia kule macho akatua kwa huyo shoga. Shoga sasa kitongoza na huyo boyfriend wako anamwangalia boy, mke mzuri, ana pesa, hakwambii kwamba mimi alinitongoza. Unakuta siku nakusisitiza, leo hatuendi kwa shemeji. Hatuendi. Kuna story moja nilipewa na dada mmoja yuko Arusha, akaniambiaga kwamba rafiki yake alikuwa anamwambia kila siku, twende kwa shemeji. Kumbe rafiki yake anatembea na boyfriend wake pasipo yeye kujua. Sasa akifika pale yeye anatumwaga dukani kama hivi, ndio yeye ameenda pale na rafiki yake, anamwambia boyfriend, anamwambia kamnunulie mgeni chochote, mgeni anatakiwa anywe maji, anywe soda, kwa hiyo kamnunulie chochote. Yule dada anakuambia mimi nikifika tu pale napewa pochi lote la hela, unapewa. Unaambiwa chukua mwelo kanunulie mgeni matumizi, uende sokoni nini. Kwa hiyo anamwambia huyu mwache tu apumzike. Kwa hiyo kumbe akiwaacha mle wenyewe wanafanya zao vizuri mapenzi, akiona akirudi anakuta kila mtu kakaa peke yake, hamna kinachoendelea. Lakini anakuambia ikawa hivyo. Sasa akashangaa, mbona wewe analazimishaga sana mimi kwenda kwa boyfriend wangu? Yaani hata akikata sikia shemeji, hata akija hivi shemeji, tutakuja. Kumbe anavyoenda kule rafiki yake anatembea na yule mwanaume. Sasa siku ya mwisho kapewa kama kawaida pochi, kaenda. Kurudi anakuta watu wameinamishana hapo kwenye meza, wanafanya yao. Mwenyewe anakuambia sikuamini, kwa sababu nilikuwa namwamini boyfriend wangu sana, rafiki yangu nilikuwa nampenda sana. Hivyo sasa siku hiyo kawakuta hapo wameinamishana hapo kwenye meza. Yaani rafiki hana haya. Yaani mtu ambaye wanasaidiana, ndio anakuambia tunasaidiana vitu vingi sana, lakini hakuweza kumwambia. Lakini hapo alikuwa anampenda, ndio maana alikuwa anamlazimisha twende twende, akijua na yeye pia anataka kujipoza kwa shemeji mtu. Sasa itokee mwanaume yule angemtongoza alafu akawa hampendi, angeanza kwenda kumpa ubuyu shoga yake. Shoga, huyu hata sio mwanaume, unajua kanitongoza. Wasichana acheni unafiki. Huo ni unafiki. Mimi shoga wa hivyo simtaki na wala hata simsikilizi, kwa sababu najua kwa vyovyote vile huyu mwanaume hajamvutia, na ndio maana anaona kama vile anakuja kutoa habari. Hizo habari unakuja kutoa wewe kama nani? Wewe hujamtaka, umemkataa, piga kimya. Kwani ukipiga kimya inakuwaje? Sababu kama unaweza ukawa unampenda mtu afu niambie, alafu eti umemkataa ndio unaniambia, hiyo kitu haipo. Yaani hiyo ni sawa na yule mwanamke ambaye katongozwa huko anakuja kukwambia, unajua mimi rafiki yako amenitongoza, lakini akimpenda hakwambii. Ataenda tu shemeji, shemeji, huko analiwa. Alafu sasa hasemi eti yule rafiki yako alinitongoza. Ukiona mwanamke anakuja kukwambia, unajua yule rafiki yako siku ile alinitongoza, hajampenda huyo. Usimsikilize na wala usije ukamchukia rafiki yako hata kidogo, kwamba mke wako ni malaya, hajampenda. Mwanamke ambaye anaijua heshima yake, hata kama akitongozwa, hawezi kuja kumwambia boyfriend wake kwamba friend alinitongoza, ili iweje? Kama mlikataa, kataaneni huko. Na kama mlikubaliana, basi kubalianeni wenyewe huko, msiniumize. Yaani hiyo ni kukuumiza wewe sasa. Uanze kufikiria kama boyfriend wangu anaweza kutongoza rafiki yangu, amewatongoza wangapi? Kukupa pressure. Sasa kwa nini ukubali pressure? Ukiona mtu kaja na hivyo, mkate mapema kwamba asikupe pressure. Na mwanaume hivyo hivyo, ukiona demu wako anakuja anakuambia eti rafiki yako alinitongoza, mimi simuelewi yule rafiki yako, ananisumbua, ananitongoza, muangalie mara tatu tatu huyo. Yaani mtazame vizuri, inawezekana kuna rafiki yako mwingine anatembea naye. Kwa sababu gani aje akushtakie huyo? Unataka kuniambia yeye huko mbona hakuambii wengine wanaomtongoza? Kwa sababu kawapenda. Kwa hiyo usiruhusu kugombana na mtu eti kwa sababu ya rafiki au ya shoga. Ugomvi wa kugombana wewe na mume wako au mnaachana, usiseme unaachana kwa sababu shoga alikwambia. Kwa sababu hebu mwambie shoga akija kukuambia boyfriend wako hivi, mwambie huyu ni mwanaume, ni kidume. Mwache tu atongoze. Japokuwa hapa unalibeba, usimuonyeshe kwamba tutaachana kwa ajili yako. No, no, no. Achaneni kwa ajili ya mambo mengi. Asanteni kwa kunisikiliza, mimi nawapenda sana. Bye. Hello, Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.